Mtazamaji wa Super TV, bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans, furaha ikiwa ni kubwa sana kuelekea mchezo wao marudiano, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Stade Benjamin William Mkapa, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United. Ndugu yangu kwema, tukaanza kuitazama kamera, mambo anasemaje?
Naam. Poa, mambo vipi?
Unajiamini sana,
Niko vizuri.
unauona ubingwa wa shirikisho?
Ah, of course naona umenukia.
Ndio, ndio.
Huu hapa. Huu hapa.
Eh?
Huu hapa.
Mnauhitaji huo ubingwa, eh?
Huu hapa. Huu hapa.
Mtatoboa kweli hatua mpaka fainali kuchukua kombe lenyewe, si masiara wala si mchezo.
Sisi hatuna mashaka, hatuna wasiwasi.
Ndio,
Tuko vizuri, tuna kikosi kizuri, tumejipanga.
ndio, ndio.
Of course nia tunayo na uwezo tunao pia.
Unaizungumziaje Young Africans kwa ubora ambao sasa hivi wanakupatia?
Ah, kwa namna ninavyoiona Yanga kwa sasa, kwanza tunaishukuru sana management kwa kuweza kutengeneza kikosi kizuri na ambacho kinachotupa matokeo. Sasa tumekuwa tunajiamini. Naweza nikaenda uwanjani, naweza nikaenda kibanda umiza, nikakaa mbele nikaangalia mechi nikiwa naamini ya kwamba na kikosi kizuri kitaweza kunisaidia kupata matokeo.
Ndio.
Yeah.
Mwanzoni ulikuwa ukai mbele unaogopa,
Ah, kuna kipindi fulani kile
ulikuwa unapata mchecheto kidogo.
nilikuwa napata wasiwasi sana, nilikuwa napata tabu sana.
Unaozungumziaje ubora wa Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye hivi sasa anaongoza kwa magoli kwenye michuano hii?
Ah, yule ni Pilideta. Ana sifa zote za kuitwa Pilideta.
Ndio,
Wakati wowote anaweza kupa matokeo.
ndio.
Yeah.
Ubora wa Nasreddine Nabi, profesa kocha wa mifumo.
Ah, yule ni profesa.
Ndio.
Ana sifa za aliyempa jina la profesa. Kwa kweli hakukosea. Ah, yule ni mwamba sana.
Akukosea, lakini si mlimfanyie hilo la profesa?
Ah, tulimpa sisi wenyewe kutokana na namna ambavyo anavyotupa matokeo. Wakati wowote anakupa matokeo, wakati wowote anakushangaza, wakati wowote.
Ndio.
Yeah.
Ah, pengine sasa kuelekea kwenye mchezo wa marudiano, hamasa ipi unawapa wachezaji wako?
Ah, sisi tuko nyuma yao.
Ndio.
Tuko nyuma yao. Ah, tunawaombea sana na tuko tayari na tutakuja kuwapa sapoti. Tutashangilia kwa nguvu zetu zote.
Ndio.
Yeah.
Pengine sasa unaushukuru uongozi wa Young Africans.
Ninaushukuru sana uongozi wa Young African kwa ikiongozwa na manager, ikiongozwa na engineer Hersi kwa namna ambavyo ameweza kuimanage timu na kuimanage Yanga kwa ujumla, na hata sasa tunaona matokeo, tuna confidence sasa hizi naweza nikashika mic nikazungumza kwa sababu ya uongozi wake.
Eh.
Namshukuru sana.
Ndio, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante.
Bwana, yeye anaishukuru sana Young Africans kwa ubora ambao unampatia, anaweza akashika maiki popote pale akazungumza neno lolote kuhusiana na Yanga yake kwa sababu anajiamini sana. Nikwambie tu hii ni Super TV. Tumetoka katika kisiwa cha Ukerewe na sasa tunaelekea kwenye jiji la Mwanza kwenda kusikiliza mashabiki wa Mwanza wanazungumza nini. Tumetembea popote pale na huku kuna vitu vingi sana. Mimi nikusii tu wewe ambaye upo jijini Dar es Salaam lakini hupo pengine Tanzania hujafika katika kisiwa cha Ukerewe. Fika sasa Super TV, kuna vitu vingi sana unakwenda kuvijua kupitia yenyewe, kwa sababu tumezungumza na mashabiki vitu vingi sana wanavyo, na mashabiki wa huku wakishukuru uongozi wa Super TV kusogea mpaka huku, lakini wakizungumza kuhusiana na Yanga yao. Hii ni Super TV Tanzania inazungumza na mashabiki wa Young Africans, na hapa ni katika boti nikielekea jijini Mwanza. Endelea kuishi na mimi popote ulipo pale Tanzania kuweza kujipatia taarifa nyingi ambazo utaijua kuhusu Yanga yao. Mchezo wa marudiano utapigwa kesho, Rivers United dhidi ya Young Africans. Kweli kisasi kinakwenda kulipa na Nasreddine Nabi anaachiwa mifumo kwenye karatasi. Watakuja wapindue meza, mimi naye hatujui. Endelea kufuatilia Super TV uweze kujua vitu vingi.